Good evening, good evening, guys. It's your boy again here. I hope you're good. I'm also fine, and I really appreciate God for being with me since from morning. Nimekuwa fiti na it's my hope pia mmekuwa fiti. So today I've just decided to meet this my guy here, my pastor here. I think you all remember this guy here. Huyu ndo ule pastor aliniombea, anaitwa Pastor Dan, na nimeona tu ni poa maybe ni shoot video na yeye tuone, ni shoot video na yeye and then niwapostie at least niwaonyeshe vile nimekuwa, how I've just made the day busy. So before tuendelee, maybe mnaweza mpatia time kidogo asalimie and then from there now what next. So pastor, ni aje?
Poa sana.
Mafans pale hivyo wanataka, niko sure watakuwa wako so happy kukuona, kwa that today nimekuwa na wewe, cause wakishaniona na wewe wanajua obvious siwezi kosa advice from you. So ningetaka tu kidogo advice, ugote mafans pale hivyo before tuendelee.
Natumaini kila mtu yuko mzima, nikijua kana kwamba amaminie na amtukuzaye kwa roho atapata uzima. Tuko kwenye hali ngumu na inafaa tumtazame tu Mungu, maana siku ni za mwisho. Walikuweko wakisema ni siku za mwisho, lakini ni siku za mwisho. Unaposhikilia usije ukaachilia, shikilia hadi mwisho. Natumaini kila mmoja ameweza kubarikiwa. Wengine wameenda makanisani, wengine hawakupata nafasi, walikuwa kazini. Natumai wamtegemeao Mungu ni kama mlima Sayuni. Asiyepata nafasi leo, ukienda nyumbani mwambie Mungu ni asante, maana wengine wako makazini huku Nairobi, wengine wanafanya kazi Monday hadi Jumapili. Tukumbuke tu kumwambia Mungu jambo kila siku kwa kulala na hata kabla hatujaamuka. Sina mengi, na mbarikiwe.
So umesema amtumainie Mungu
ni kama mlima Sayuni.
Amtumainie Mungu ni kama mlima Zion. Anajaribu kumaanisha when you trust in God then you are very strong, eh? In faith ama
Strong in faith.
Strong in faith. So mi najaribu kuimagine ile life yenye nilikuwa naishi kitambo kabla sijaamua kufuata God, eh? Na saa hii vile niko na vile naona life like vile na feel like saa hii ni vile nimeamua kufuata mambo ya God na life yangu imekuwa very different. Juu pia wewe after kuelezea vile life yangu imeendelea umefurahi sana. Yeah, juu kitambo nilikuwa na ule msee like don't care, siendi kanisa, sifanye nini, but siku hizi kila Sunday like najua inafaa niende church. Nikilala kama ni on a Saturday usiku, najua inafaa on Sunday morning niende wapi? Kanisa. Hakuna mtu ananipush ama ananisukuma na niende church. Right now mi naifanya mimi mwenyewe, najua on a Sunday inafaa niende church service, si ndio? Juu nilikuja kugundua with God, hata uface nini, God atakuwa na wewe. Isn't it?
Huwezi kumtegemea Mungu akakuacha kama mtoto yatima.
Yeah. So ningetaka tu uangalie kamera, uface camera pale hivyo and then maybe uadvise msee yako pale nje ya kanisa, maybe aonange umuhimu wa kwenda kanisa, maybe tu muadvise juu anaweza nguzwa aendelee kwenda kanisa juu najua kuna umuhimu wa kwenda kanisa muombe Mungu. Juu kuna watu wanga wanasema huu hakuna haja ya kwenda kanisa juu maybe watu wenye wana kanisa, maybe hata ni wabaya kuwaliko, so it's like wana pretend kwenda kanisa. So just talk to them and maybe one advice, just a piece of advice, and kwa sure kuna wale wasi wanaenda wataenda kuchange.
First, kanisani huwa na mambo mazuri, na pia kuna watu wako nje wema, wanaweza Yesu akija wakati sasa wanaweza enda mbinguni. Sisi tulio makanisani kila siku Asubuhi na jioni tukose uzima? Ni kwa sababu mioyo yetu imechakaa. Roho wa mtu ndio kila kitu. Kuna mzee hapa nje, yeye anamwogopa sana Mungu, atendi uovu na amejitakaza kivyake kuliko ule mtu anaenda kanisani kila asubuhi na mapema. Haya, pia kwenda kanisani husaidia pakubwa sana, hasa kwa mtoto mchanga. Maana ukilea mtoto mdogo kanisani, naye hutampata kwa uovu. Huyo mtoto atakuwa kuwa kuwa kuwe na huo msingi. Hautampata pale nje kwa sigara, kwa pombe, kwa bangi, kwa hao nini. Lakini huu mtoto mdogo tena utamlea bila kwenda kanisa, hapa kando ndio utapata wanaenda kucheza huko, ndio wanaanza hizi mambo hazieleweki. Mpaka mwisho utapata mtoto yeye anatumia kila kitu na kucontrol mtu mwenye sasa hizi vitu zinatumiwa na vijana siku hizi, ikishaingia kwa damu kuitoa ni ngumu sana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kwenda kanisani. Ukiwa kanisani unaweza epukana na mengi, unaweza shtukia uko kanisani, lakini uliokuwa na wao hawakuenda kanisani, usikie mambo imewafanyikia na wewe ulikuwa kanisa. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kwenda kanisani na kumwambia Mungu ni asante.
So unajua kuna wale watu wataona na watanguza, si ndio? Sijui kama utawaambia kuja kwa kanisa yako ama maybe utawaambia aje ama waende kwa ile kanisa karibu, cause tunaabudu the same God, ama unaweza waambia aje?
Siku hizi kanisa imekuwa biashara.
Yeah.
Na wakati mmoja Yesu aliwapata pale wakifanya biashara huko kanisani, lakini hawakupenda. Nao siku hizi kanisa ni vile vile, kutoa sadaka kubwa, kutoa fungu la kumi kubwa, umewekwa mstari wa mbele wa kanisa, na wewe haumtumikii Mungu. Unapata mtu mwingine pale nyuma ni msafi, yani, na ni mwema sana hata mbele ya Mungu, lakini kwa sababu ya upungufu na akona hata uwezo na akona hata ni hiyo nini ya leadership, na hawezi pewa sababu hana chochote. Ndio maana siku hizi kama uko na kitu wawekwa mstari wa mbele, kama hauna wabaki na ni kanisani. Kitu kingine watu tumekuwa tukienda makanisani kanisani. Kaa ulipo kanisani, hapo ndipo Mungu atakubarikia. Unaweza barikiwa hapo zaidi kuliko kuja kwa kanisa langu na ulikuwa na kanisa lako. Unaona? Wengine tunaenda tunakimbia kwa makanisa ili tupate maajabu. Ukimtumainia Mungu na roho iliyo safi, hicho uombacho kwa hiyo kanisa ndicho utapata. Hicho hicho tu. Ujitakase, ukienda kutoka sadaka, itakasia kwa nyumba. Ukienda madhabahuni unamwambia Mungu, nimeileta hapa, itakase. Ili nimeileta hapa ni kwa ajili ya hili, na utamuona Mungu.
Yeah.
Usienda ati mimi kwangu kanisani ati nafanya miracle. Hapana, ni wewe na Mungu wako. Mwamini tu huyo. Ule Mungu kwa hiyo kanisa yenu ndiye ako kwa ile kanisa yangu, unaona? Tusikue watu wa kufuata multitude. Tukae maisha haifai kukaa wewe, si kuna ile maisha yako unakaa.
Yeah.
Usitarajie maisha yangu. Mimi maisha yangu itakupeleka uovuni. Kaa kwa ile maisha yako. Ile maisha unaona inakupendeza na inamfurahisha Mungu.
Yeah.
Kwa wanarika siku hizi na hata watu na hata kila tuna sababu I want to do like my friend. Haujui huyo mtu hiyo kitu ameipata aje.
Yeah.
Unaona? Ndio maana tunajipata kwa zile kona mbaya.
Yeah. So najaribu kuimagine kuna ule wakati ulikuja ukaniombea after kwenda kwa mganga, si ndio? Then nikakuwa na shida ya mkono, kuja ukaniombea nikapona. Nilipona juu nilikuwa na ile alama tumaini, si ndio?
That strong belief in God, si ndio? So kuna msee ako pale nje bado amini the real God, bado anaenda kwa mambo ya uganga, unaweza muadvise aje?
Amgeukie tu Mungu na Mungu wake atamponya. Hivyo tu. Asiseme ati naenda kuombewa ndio ataombewa, lakini kama haamini hatapona.
Hatapona, si ndio?
Ni lazima akuwe na imani ndiposa akapona.
Yeah. So the other thing, huu wakati unajua I think nishaikueleza, nilikuwa na ule msukumano kati ya mimi na babangu, the relation between my dad and I ilikuwa na shida, tulikuwa tunashinda kusumbuana hapa na pale, but later tukakuja tukakaa chini, akanisamehea, nikamwomba msamaha, na right now the relationship between me and my father, it is very strong, the bond is very strong. Na juzi tu, I think nilikwambia asubuhi, alinikatia shamba, just imagine, na already ashanipa title deed, meaning that ukiwa na uhusiano mwema na mzazi wako, hata baraka zenyewe zinakufuata, si ndio? So yeah.
Sababu mzazi ni Mungu wa pili.
Pale niko na online family. Niko na online family, imekuwa kini advise through the comment section, nimekuwa nikisoma hizo comments hapo hivyo na nimefanya vile wamekuwa wakiniambia. Right now na maisha yangu inaenda smoothly, unaona? So ningependa tu uangalie kamera na uadvise wale watoto wadogo wenye ni kichwa ngumu, wenye wamejawa na kiburi, because mi najua kitu moja, when you humble yourself then God will just uplift you, si ndio? Nataka tu uangalie kamera pale hivyo kama mtumishi wa Mungu na waambie tu neno moja wale watoto wadogo wenye wasikizi wazazi wao kichwa ngumu, unaweza waadvise aje? Like waadvise tu waambie maybe wa change and God bless you. Advise tu watoto wadogo wa kichwa ngumu wasikizi wazazi wao, hivyo tu.
Mswahili kasema asiyesikia la mguu.
Uvunjika guu.
Hakuna mzazi kwanza ufurahia wakati mtoto wake anaangamia. Hilo ni jambo la kwanza. Kila mzazi amleavyo mtoto huwa anatumainia akuwe na maisha mazuri, na ni kwa sababu ya ule mtindo nataka kufanya kama fulani, ndio tunapotelea.
Manake
Huyo mtoto anapotelea kwa hiyo njia, hataki kumsikia mzazi. Mzazi anamwambia hili ni mbaya, anaenda pale kando mwenzake anamwambia achana na huyo mama, atajuaje? Sisi ni watu wa digital, hatukatai, lakini mwishowe kitakuja kitawalamba tu.
Yeah. Ama victim, mimi nakumbuka vitu vizuri, eh? Nilikuwa ule msee kichwa ngumu. Ilifika mahali nikaambiwa, nikakuja nikashikwa na askari, nikapelekwa ndani. Maana ndo nikuja nikajua asiyefunza na mamake hufunza na ulimwengu. Unaona? Ndo nikakuja nikakaa chini nikajiuliza, mbona nakaa hii maisha ya kusumbua wazazi kila time, hata hakuna mtu nasikizana naye, unaona? Mimi nikaamua tu kuchange na sasa hii naona mambo yangu iko fit. That's why hata nimechukua jukumu ya kutafuta tu mabeshte wenye naona maybe wafuate ile njia inapendeza na ku advise and my online family imekuwa comment poa, wakiniambia endelea hiyo kazi ni nzuri na God anani bless, ndio? So naomba tu maybe before tumalize hii video uongeleshe tu mafans kidogo pale hivyo, maybe neno moja ama mbili, na God will bless you.
Mimi ile kitu nataka kuambia haswa si kwa wazee, kwa wazee ni wanarika kama sisi. Njia uovu utatumaliza, uovu. Kufanya kitu ili tufurahishe mwenzetu, kufanya jambo ili tufurahishe wenzetu, hiyo ndio itatuua. Si mtu afanye tu kulingana na uwezo wake na kulingana na akili zake na kuomba ndiposa Mungu akupandishe hiyo ngazi. Hata mtoto mzee ni mtoto ukua. Kwa hivyo tukuweni watu wavumilivu, tuvumilie, tungojee kupandishwa na Mungu atatupandisha. Usiombe kesho, kesho kutwa, wiki ikiisha, Mungu huyu Mungu ajibu maombi yangu. Hapana, zidi kuomba na utafunguliwa njia. Tuzidi kuomba, tutafunguliwa njia usiku na mchana, tupate kufunguliwa njia.
Peke yake. Na hayo maisha tunatamani mtu atakuwa anapewa na hai.
Kidogo au tusonge songe nyuma kidogo. Sawa. Pastor, naomba tu songeshe kidogo, tusonge arudi nyuma kidogo tu. Kidogo tu, songe kidogo mbele kidogo. Hapo sawa? Okay, sawa. Sawa. Okay, sawa. Sawa. Malizia tu.
Yeyote mtu atakayo atapata. Muombacho Mungu utapata. Mtumainia tu huyu Mungu pekee aliyekuumba, na huyo yale maisha ameyapa mwenzako atakupa zaidi kuliko hayo, sababu umemuomba hayo. Hauwezi kumuomba mkate akupe mawe. Hicho hicho utamuomba atakupa. Amina.
Amen. So guys,
Yesu
when you believe in God, then you'll never regret. This is my pastor.
wangu nitakutumaini
Juu yeye anaamini in God, blessings after blessings. Hii gari ni yake yenye mmemwona amekalia hapa hivi. Najua hata watu wengi hawezi amini, wanasema huyu kijana mdogo hana gari. Hii ni yake because aliamini in God na akamwomba God akamwamini aje, I need a car.
sisi kwa Yesu
Right now you can see hii machine ni yake na God ataendelea kumbless. So guys, just continue believing in God and God will help you. So guys, keep on subscribing to my channel and more updates ndawakelea hapo hivyo.
Mwendea Yesu na ushinde.
See you next time.
Yesu.